Ndugu wakulima, wafugaji, wavuvi na wananchi wenzangu, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwanza kuwahimiza Watanzania kushiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 na tufanye hivyo kwa amani na utulivu. La pili, napenda kuwashukuru wakulima, wafugaji, wavuvi na wote wanaojishughulisha na kilimo biashara au viwanda vinavyochakata mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi hapa nchini, na ninawashukuru kwa mchango wenu adhimu katika maendeleo ya nchi yetu, usalama na uhai wa Watanzania. Aidha, asanteni sana wote mliofika katika viwanja hivi vya Nzuguni kushiriki uzinduzi wa Nane Nane 2025 kitaifa na kutembelea mabanda ya maonesho. Na natumia pia jukwaa hili kuwaalika Watanzania wote katika mikoa ya ukanda wa kati kutenga muda kutembelea maonesho haya hadi yatakapofikia kilele. Napenda kuwahakikishia kuwa hakika mtavuna maarifa makubwa yanayohusu maendeleo ya sekta hizi muhimu sana. Ninawaomba mawaziri husika, waziri wa kilimo, waziri wa mifugo na uvuvi, lakini pia sekta saidizi kufanya tathmini ya kila Nane Nane iwapo yametimiza malengo yake na kama kuna maboresho ambayo yanatakiwa yaweze kufanyika. Aidha, ninawaomba pia viwanja hivi vya Nane Nane hapa Nzuguni viwe shamba darasa la kudumu, isije kuwa baada ya Nane Nane hapa mkulima anayetaka kuona vitunguu vinavyolimwa kwa utaalamu hawezi kuona chochote. Baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima ya kutamka kuwa maonesho ya sherehe za wakulima, wafugaji na wavuvi Nane Nane 2025 yamefunguliwa rasmi.